Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Simba Ulaya.
PASI milioni.
Ambrose.
Zidane wa mblati zote Issa Dede chumvi ya mawe. Yote kwa yote, kwanza Issa Dede namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumemaliza game yetu salama, hakuna mchezaji yote aliyopata majeruhi zaidi ya Kanuti tu ambaye yule mimi piga jina Jero Masai au Putin. Nafikiri tumeona tangu alivyotoka tu kidogo pale tukashake shake, lakini baadaye tulikaa vizuri.
Ndio. Tathmini yako za mchezo wote dakika 90 umeonaje? Maanake mmeshindwa kupata bao katika mchezo wa leo.
Ndugu yangu Issa Dede chumvi ya mawe, ukija kuiangalia timu yangu kwanza nawapongeza sana wachezaji wangu. Wamefanya kazi moja kubwa sana, kazi moja kubwa sana. Ukiangalia katika Tanzania, Simba ndio timu pekee ambayo ilikuwa inacheza mashindano tofauti tofauti. Tofauti hata na wao tulikuwa tunacheza nao leo, wao wako kwenye ligi yetu tu hapa ndani. Lakini sisi ukiangalia kama wachezaji wangu mara si walikwenda Niger, wakatoka Niger, mara si wakaenda Morocco, wakatoka Morocco, si mara si wakaenda si pacha pacha si za Spain, wakarudi mara South Africa, mara yani wamehangaika hangaika, wamehangaika hangaika mno. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji kwa mazingira ya Kiafrika Afrika leo uchovu tu sana sana ndo uliosababisha yote, lakini vinginevyo wajamaa zetu walikuwa wanakufa mapema tu Issa Dede.
Ndio, najua wewe ni mtaalamu katika michezo hii. Mchezo wa pili, wa kwanza mlitoka sare bila kufungana, mchezo huu tena mnatoka sare. Vipi? Kuna mambo yoyote nje ya ufundi ambao tunauona labda uwanjani na mbinu za walimu?
Amna. Mimi sana sana ni wachezaji wangu tujue wamechoka sana, unajua wamefanya kazi moja kubwa sana. Na ile mechi ukiangalia na Orlando mpaka sasa hivi wachezaji wangu bado wanaiwaza sana, yani hatukupashwa sisi kutolewa. Yani walikuwa na mpaka sasa hivi bado hawako sawa sawa, yani bado wanawaza sana ile game na Orlando. Kwa hiyo kama mlivyoona wao pamoja na wanasema kwamba wanafungaji wao bora, wanatetema, wanafanya nini, wanafanya nini. Hata tetema kwa wengine, lakini kwa Simba Sports hawezi kutetema kakangu.
Kwa nini unamaanisha nini?
Paul Inonga Banka.
Sio mna bahati leo?
Hamna, Paul Inonga Banka yule anamjulia vizuri. Nafikiria kuna siku tulinioji wakati ndo anakuja Inonga. Nikakwambia wewe ukirudisha kumbukumbu zako utakumbuka. Nikwambia Inonga Banka anamjua yule Mayele. Yule ateteme, atatetema kwa wengine. Paul Inonga Banka. Basi tulikuwa mazingira tu ya Tanzania, si kwa vile alicheza timu ya taifa ya Kongo na nini. Lakini kwa Tanzania kama Kongo kwa kuna uwezekano hata yule kama tungempa uraia angetusaidia timu yetu ya Taifa Stars kuwa sentafu. Ni bonge moja la sentafu. Yule ni master tackling kakangu. Yuko BA, yuko Mukide, yuko fire, yuko moto.
Kwa jinsi ulivyofuatilia walikutana kama mara 4. Aliwini mipira mingapi kwa namna ambavyo ulimfuatilia?
Yule mmoja tena alipiga nje, mmoja tena alipiga nje goli la kaskazini ndio niliona Tumaini alilipiga nje kabisa kwenye nyavu. Kwa hiyo Inonga anamjua vizuri mno. Si unajua tena Inonga uchezaji wake. Yaani Inonga cha kumpa sina. Cha kumpa sina Inonga Banka aliyomleta tu, kama na uwezo wa kumfutia futia mizambi ningemfutia mizambi kakangu. Leo wametoka slogan yetu ile ile ya Ahmed Ally. Wametumia nguvu kubwa sana, wamevaa mavazi ya Kimasai, si wamevaa si mavazi gani, wamevaa jezi ya Orlando wakijua leo wanatetema. Kaka, aibu yao wenyewe, sisi hatuna hata wasiwasi. Mambo madogo tu kwetu sisi. Kama vile unavyoona Wigan anavyocheza na Man City.
Nyinyi si mna roho mbaya?
Kama vile Wigan anavyocheza na Man City, sisi hatuna roho mbaya. Sisi tuna roho nzuri. Wapo mimi rafiki zangu baadhi ndio wale alikiswaswa wako, lakini mimi sio alikiswaswa wako. Mimi ukinipiga shavu la huku nageuka huku napiga basi sade.
Wanasema mna roho mbaya kwa maana hamkuipa promo mechi hii ya leo.
Amna, unajua unapomdharau mtu kama Ahmed Ally, kwa kweli unakuwa unapata dhambi nyingi sana, na isitoshe kama huu mwezi wa Ramadhani. Ahmed Ally ni kipenzi cha watu ambao anawatoa watu mpaka Chanika, si mpaka wapi, anawakusanya. Unajua Simba sisi slogan yetu nguvu ya umoja, nguvu moja. Kwa Ahmed Ally amerudisha Simba katika ile hali ya umoja, tofauti na kipindi kile ambacho tuliokuwa nao jamaa zetu wa wengine wengine hao ambao sasa hivi wanamuona Ahmed Ally kwamba analazimisha, sio anapanda kwenye malori, sio anapanda kwenye nini. Haya ndo yamewakuta. Sisi na wao, sisi ndo watu wa mipira. Sisi ndo watu wa mipira. Leo tumeonyesha dabi gani sisi tumekuja mechi yetu sisi mwenyeji mapengo akawa namna ile. Sisi ndo tunajaa mpaka tunakunja kabisa usawa wao. Leo wenyewe wamejizalilisha, wametumia nguvu kubwa sana. Hamna kitu kakangu Issa Dede.
Unawaambia nini sasa?
Wachukue mafunzo kwetu sisi Simba Sports. Nafikiri unaelewa mpira wa Afrika msimamizi si unamuelewa? Mpira wa Afrika msimamizi ni CAF. Ndani ya CAF sisi tuko nafasi ya 10, wao kwa nafasi ya 75. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba sisi tunazidi kusonga mbele, hatuna wasiwasi na yote. Target yetu kubwa sana sasa hivi bado tunaweseka na mashindano ya kimataifa. Wachezaji wangu Nawashukuru, wamejitahidi, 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 wamejitahidi. Ukiangalia na uchovu waliokuwa wamekuwa nao leo, sina mengi ya kuambia wachezaji wangu.
Mipasi mingapi leo katika mchezo wa leo wa dabi?
Dabi ya leo hatukupiga pasi nyingi, hatukupiga pasi nyingi kutokana na wachezaji wengi mwili ulikuwa umechoka choka. Tulipiga pasi milioni 6 Isaya Dede.
Milioni 6.
Pasi milioni 6 sio nyingi.
Sasa ulichoka kuhesabu?
Kama mimi huwa sichoki. Unajua mimi ukinikuta ni nikitulia kwenye mpira na mimi naangalia mipasi yetu. Hii mipasi wengine siangalii, maana unaweza kuhesabu mara tili imeenda kule limeruka kule. Mimi niko naangalia pasi zetu milioni 6 cash. Milioni 6 cash.
Bila chenchi.
Yani ni cash nimehesabu. Sio unajua sisi wazee wa mipasi sasa Isaya Dede chumvi ya mawe.
Simba Ulaya.
Pasi milioni kaka.
Sema nao.
Kama kawaida mshamba elewi.
Unawaambia nini sasa? Unawachaje?
Mimi sina cha kuacha, tunawaambia tu wana Simba tutulize, tutulize bolu, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Tumpe nguvu Ahmed Ally, ndio msemaji namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Wakae wajue, wasijichetue wala wasijitoe akili, wasijitoe ufahamu. CAF ndio wasimamizi wa mpira wa Afrika. Simba Sports tuko nafasi ya 10, wao wako nafasi ya 75. Wakae walielewe Isaya Dede chumvi ya mawe.
Shukrani.
Pamoja pamoja. Kwale ya mwezi njiwa. Ndugu yangu Isaya Dede chumvi ya mawe, ukija kuiangalia timu yangu kwanza nawapongeza sana wachezaji wangu. Wamefanya kazi moja kubwa sana, kazi moja kubwa sana. Ukiangalia katika Tanzania, Simba ndio timu pekee ambayo ilikuwa inacheza mashindano tofauti tofauti. Tofauti hata na wao tulikuwa tunacheza nao leo, wao wako kwenye ligi yetu tu hapa ndani. Lakini sisi ukiangalia kama wachezaji wangu mara si walikwenda Niger, wakatoka Niger, mara si wakaenda Morocco, wakatoka Morocco, mara si wakaenda si pacha pacha si za Spain, wakarudi mara South Africa, mara yani wamehangaika hangaika, wamehangaika hangaika mno. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji kwa mazingira ya Kiafrika Afrika leo uchovu tu sana sana ndo uliosababisha yote, lakini vinginevyo wajamaa zetu walikuwa wanakufa mapema tu Isaya Dede.
Ndio, najua wewe ni mtaalamu katika michezo hii. Mchezo wa pili, wa kwanza mlitoka sare bila kufungana. Mchezo huu tena mnatoka sare. Vipi? Kuna mambo yoyote nje ya ufundi ambao tunauona labda uwanjani na mbinu za walimu?
Amna, mimi sana sana ni wachezaji wangu tujue wamechoka sana, unajua wamefanya kazi moja kubwa sana. Na ile mechi ukiangalia na Orlando mpaka sasa hivi wachezaji wangu bado wanaiwaza sana, yani hatukupashwa sisi kutolewa. Yani walikuwa na mpaka sasa hivi bado hawako sawa sawa, yani bado wanawaza sana ile game na Orlando. Kwa hiyo kama mlivyoona wao pamoja na wanasema kwamba wanafungaji wao bora, wanatetema, wanafanya nini, wanafanya nini. Hata tetema kwa wengine, lakini kwa Simba Sports hawezi kutetema kakangu.
Kwa nini unamaanisha nini?
Paul Inonga Banka.
Sio mna bahati leo?
Hamna, Paul Inonga Banka yule anamjulia vizuri. Nafikiria kuna siku tulinioji wakati ndo anakuja Inonga. Nikakwambia wewe ukirudisha kumbukumbu zako utakumbuka. Nikwambia Inonga Banka anamjua yule Mayele. Yule ateteme, atatetema kwa wengine. Paul Inonga Banka basi tulikuwa mazingira tu ya Tanzania, si kwa vile alicheza timu ya taifa ya Kongo na nini. Lakini kwa Tanzania kama Kongo kwa kuna uwezekano.